Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia umuhimu wa kuziteka nyoyo za watu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Ahzab aya ya 70 hadi 71, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mlioamini, mwogopeni Allah na semeni maneno ya haki, atakutengenezeni vizuri vitendo vyenyu na atakusameheni madhambi yenyu, na anayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake bila shaka amefanikiwa mafanikio makubwa. Dada zangu katika iman, upendo ni moja ya hisia nzuri na tukufu ambazo mioyo au nyoyo huishi nayo na roho hufurahishwa nayo. Kwa hiyo yatupasa sote, dada zangu katika iman, kuwa na hamu ya kuwa na sifa ya maadili mema na kujipamba kwa tabia njema, tabia zinazoongeza ukaribu wetu na watu na kutufanya kupendwa na heshima yao. Dada zangu katika imani, ikiwa moyo hauna uovu, basi upe bishara ya ulimwengu usio na huzuni, ambayo ni kuuteka nyoyo za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziteka nyoyo za wengi waliokuwa karibu naye. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema kumhusu katika Quran Surat Al-Imran aya ya 179, walau kuntu faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungelikuwa mkali na mgumu wa moyo wange yani tawanyika kutoka watu, yani wangetawanyika kutoka karibu nawe. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatendea watu kulingana na cheo au hadhi zao, kuwaheshimu wazee wao, kuwafanyia wema vijana wao, kuwaheshimu, kuwanyanyua, kuwatanguliza, kusifu wema wao, kuangazia wema wao ikiwa walikuwa watu wema, na yale yanayowafaa katika suala la umri, suala la hadhi au cheo, akili na kadhalika. Yani alihutubia watu kulingana na nini? Na kiwango chao cha ufahamu. Dada zangu katika imani, yani ametakasika aliyeziunganisha nyoyo za watu katika mapenzi. Ametakasika aliyeziunganisha nyoyo za watu katika mapenzi na akawafanya katika mapenzi yao kama mwili mmoja. Na miongoni mwa alama za iman ni mapenzi ya baadhi yao kwa wengine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Anfal aya ya 62 hadi 63, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyada binasrihi wa bilmu'minin huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa baina qulubihim innahu azizun hakim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wakitaka kukuhadaa basi Allah subhanahu wa ta'ala anakutosheleza, kwani yeye ndiye aliyeunganisha mkono kwa nusra yake na kwa waumini, na akaziunganisha nyoyo zao. Na lau wewe ungelitoa vyote vilivyomo duniani usingeliweza kuziunganisha nyoyo zao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaunganisha. Hakika yeye ndiye mtukufu, mwenye nguvu na mwenye hekima. Dada zangu katika imani, Hakuna awezaye kuziunganisha nyoyo za watu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas radhiallahu anhuma amesema, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataziunganisha nyoyo, hakuna kinachoweza yani kuzitenganisha. Na haya ndiyo mapenzi Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika nyoyo za watu kwa sababu ya nini? Ya imani yao, kama alivyowaambia katika Quran Surat Maryam aya ya 96, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu ssalihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika walioamini na wakatenda mema, Arrahman, mwingi wa rehma, atawajalia mapenzi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatia upendo miongoni mwao ili wapendane na wanaonyeshana huruma kwa sababu ya upendo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka ndani ya nyoyo zao, ambao ni matokeo ya upendo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ama watu wa madhambi na uchafu, ikiwa kuna aina yoyote ya mapenzi kati yao, hubadilika haraka na kuwa uadui, na mara nyingi hutokea hapa duniani kabla ya akhera, hivyo huharakishwa. Dada zangu katika imani, mapenzi haya baina ya waumini si kwa ajili ya ukoo au pesa, bali ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, kupata mapenzi ya watu kunahitaji kurejea katika njia za kiiman zinazoleta mapenzi, ikiwa ni pamoja na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yamethibitishwa katika Quran Surat Al-Imran. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Imran aya ya 31, Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mja wake humwita Jibril alayhi salam, ambaye huwaita watu wa mbinguni, na kisha mapenzi huwekwa ardhini na watu kukusanyika juu ya mja, kisha kupatikana mapenzi juu yake. Kutoka kwa Qatada, dada zangu katika imani, amesema kuwa Haram bin Hayyan alikuwa akisema hakuna mja yani anayetekeleza yani moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataielekeza wapi? Hakuna yani, alikuwa akisema Qatada kuwa hakuna mja anayeelekeza moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataelekeza nyoyo za watu kwake. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mmoja wakati wa vita na mtu mwingine alipoketi na familia yake, na alipocheza na watoto alikuwa mwenye rehma, mkarimu na mpole. Pamoja na uadui alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nguvu na mkali akipigana katika nini? Katika jihad. Dada zangu katika imani, na kwa ajili hiyo yatupasa sote kufuata njia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuiga mfano wake na kuongozwa na mafundisho yake. Hatupasi kuwalemea watu kupitia uwezo na juhudi zao, kwa maana wengine hawafahamu ukubwa wa matokeo wanayopitia sasa, wala ukubwa wa janga la kibinadamu, la kiakili, kisheria na kimaadili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziteka nyoyo za wale waliokuwa karibu naye, huku akiepuka kuiga upotevu wao, na wakamwita mwaminifu hata kabla ya utume wake. Na miongoni mwa sababu zilizopelekea yeye kuziteka nyoyo za walioamini karibu za waliokuwa karibu naye ilikuwa kwanza kabisa ni nini? Ni tabia yake nzuri na ukarimu. Anasema Mtume Allah subhanahu wa ta'ala kuyathibitisha haya katika Suratul Qalam aya ya 4, wa innaka la'ala khuluqin adhim, Na hakika wewe una tabia nzuri tukufu. Yani hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, hakika ewe Muhammad, bila shaka umeshikamana na sifa nzuri kabisa na vitendo vizuri kabisa vilivyokuumba au nilivyokuumba navyo. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuambia wanadamu katika Suratu At-Tauba aya ya 128, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Enyi watu, amekujieni mtume binadamu kama nyinyi kwa umbo lake, anapata dhiki kwa madhara yanayokusibuni na ana hamu muongoke, na mwingi wa huruma na rehma kwa waumini. Dada zangu katika imani, sababu ya pili iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuziteka nyoyo za watu ilikuwa ni kutoa kwake sadaka kwa wingi kama mtu asiyeogopa umaskini. Dada zangu katika imani, mojawapo ya sifa zinazowatofautisha wale wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni ukarimu wao na kutoa mema yote kwa watu. Wanawapa watu tabia njema na ushawishi inapohitajika. Pia wanawapa watu mahitaji yao ya kidunia ili kuwavuta kwenye dini ya haki. Kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia yake ya kutoa kwa ukarimu. Mwarabu angerudi kwa watu wake na kusema, enyi watu wangu, ingieni katika Uislamu, kwani Muhammad hutoa sadaka kama mtu asiyeogopa umaskini. Dada zangu katika imani, sababu ya tatu iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuziteka nyoyo za watu ilikuwa ni kuwaheshimu wengine na kujali masuala yao. Dada zangu katika imani, watu huwaelekea wale wanaowaheshimu na kuinua hadhi yao, hasa ikiwa watu hao ni wa cheo au hadhi ya juu miongoni mwa watu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamuru watu watendewe wema kulingana na cheo au hadhi yao. Na moja ya muhimu zaidi sababu ya watu wengi mashuhuri kukubali Uislamu ilikuwa ni kuinua hadhi au cheo yao ndani ya iman, kama vile Al-Aqra ibn Habis na kama vile Abu Sufyan na kama vile Abu Sufyan radhiallahu anhu na kama vile Uyaina ibn Hisn na Thumama ibn Uthal. Hawa ni watu waliokuwa wanaochukia sana Uislamu, na kwa hiyo ilikuwa desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam shughulisha na mambo ya Waislamu hata kufikia masala ya watumwa, yani slaves, na watu huru. Mfano, dada zangu katika imani, alimuombea mke wa, mfano mzuri ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea mke wa Barira kwa niaba ya Mughith ili arudi kwake baada ya kuwa huru alipokuwa bado ni slave, yani mtumwa. Dada zangu katika imani, sababu ya nne iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuziteka nyoyo za watu ni sifa ya ukweli. Dada zangu katika iman, ukweli ulikuwa sifa ulioambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote, hata kabla ya utume wake. Ukweli wake ulishuhudiwa na maadui zake mbele ya masahaba zake. Kwanza kabisa ni ushuhuda wa wasiokuwa Waislamu kuhusu ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Nadr ibn al-Harith alisema, enyi watu wa Quraysh, Muhammad alikuwa miongoni mwenyu akiwa kijana mdogo mwenye kupendeza zaidi kati yenu, mkweli zaidi kati yenu katika usemi na mwaminifu zaidi kati yenu. Haya yanapatikana dada zangu katika imani katika wasifu wa Ibn Hisham juzi ya kwanza ukurasa wa 299. Pili, dada zangu katika imani, miongoni tu mwa mifano ya imani ya Waislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mamlaka imekuja katika hadith kwa mamlaka ya Aisha radhiallahu anha alisema kwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa kwenye safari ya usiku hadi msikiti wa Al-Aqsa, Watu walianza kuzungumzia hilo asubuhi. Baadhi ya wale waliomwamini waligeuka na kwenda kwa Abubakar Siddiq Abubakar radhiallahu anhu, na wakasema, umesikia mwenzako anasema nini? Anadai kwamba alipelekwa kwenye safari ya usiku hadi Baitul Maqdis jana usiku. Akasema, je, alisema hivyo? Akasema nini Abubakar kuwauliza, je, alisema hivyo? Wakasema ndio. Akasema Abubakar radhiallahu anhu kuambia, kama alisema hivyo basi amesema kweli. Wakasema, je, mnamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikwenda Baitul Maqdis jana usiku na akarudi kabla ya asubuhi? Akasema Abubakar radhiallahu anhu kuambia, ninamwamini na wahi, yani ufunuo kutoka mbinguni kuwa aliyoyasema Muhammad ni ukweli mtupu. Ndio maana Abubakar aliitwa Al-Siddiq, yani mkweli. Haya yamesimuliwa na Al-Hakim na ni hadith nambari 4407 na kadhalika katika hadith 4458. Dada zangu katika imani, na kutokana na hayo mojawapo ya mambo muhimu ya kukumbuka ni kwamba yeyote miongoni mwetu anayelingania katika Uislamu anapaswa kuwa mkweli katika maneno yake, yatiririke maneno yake, yawe na athari kubwa na joto kutoka moyoni mwake moja kwa moja hadi kwenye nyoyo za wale anaowalingania. Awe mwenye huruma pia, ili kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake mema mazuri yazae matunda mema kwa yeye na kwa anaowalingania. Dada zangu katika imani, miongoni pia mwa mifano ya ushuhuda wa wasiokuwa Waislamu kuhusu ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale Heraclius mfalme wa Warum alipomuuliza Abu Sufyan kuhusu maswali aliyouliza kuhusu sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia, nilikuuliza, je, ulimshtumu Muhammad kwa kusema uongo kabla hajasema alichotaka kusema? Akasema hapana. Kwa hivyo akasema, nilijua kwamba hataacha kusema uongo hapana, kwa sababu nilijua kuwa hataacha kusema uongo kwa watu kisha yani kwenda kusema uongo kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, na ukweli wa Muhammad tunaujua. Dada zangu katika imani, hili lilikuwa ni jambo ambalo maadui zake waliopigana dhidi yake walilikubali, na hakuna hata mmoja wa maadui zake aliyewahi kumkuta akisema uongo hata mmoja. Watu wa dunia kadhalika walipigana naye kwa kila aina ya vita, washirikina wao na watu wa kitabu miongoni mwao, na hakuna hata mmoja wao aliyewahi wakati wowote kumshtumu kwa uongo hata mmoja, mdogo au mkubwa. Dada zangu katika imani, sababu ya tano iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuziteka nyoyo za watu ni kule kuimarisha uhusiano wa mtu na Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta nini msaada wake. Dada zangu katika imani, utoaji muhimu zaidi kwa yeyote miongoni mwetu aliyelingania au mlinganizi katika njia yake, njia ya Allah ya kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu ni uhusiano wake na Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumkabidhi mambo yake yote, kwa maana nyoyo za watu ziko kati ya vidole vyake Allah subhanahu wa ta'ala, kama moyo mmoja ambao yeye Allah subhanahu wa ta'ala au ambaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala huigeuza apendavyo. Kama angetaka angeweza kuwaongoza wanadamu wote, lakini kwa kumtegemea yeye na kumkabidhi mambo, milango hufunguka, magumu huwa rahisi na yaliyo mbali huwa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituachia mifano mizuri zaidi katika swala hili ya nguvu ya uhusiano na Allah subhanahu wa ta'ala, haswa wakati wa shida na wakati watu wanapogeuka kutoka katika njia ya uongofu kwenda katika njia ya upotevu. Kwa mfano, Tufail ibn Amr al-Dausi radhiallahu anhu alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akilalamika kuhusu watu wake, kana kwamba alikuwa akimchochea Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi yao ili awaombee kwa kukataa kwao ujumbe wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono yake kwa Mola wake na kumwomba aongoze kabila la Daus na kuwaleta kwenye Uislamu. Mara tu Tufail radhiallahu anhu aliporudi kwa watu wake, wote waliitikia wito wa Uislamu. Dada zangu katika iman, sababu ya sita iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuziteka nyoyo za watu ni kwamba alikuwa akiwaleta karibu hata wale walioanguka katika madhambi, kwani alikuwa akitambua ya kwamba licha ya madhambi yao bado tu kulikuwa kuna wema fulani ndani yao, mradi tu wanaamini katika tauhid au umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatupasi kuwa na dharau, hatupasi kuwa na chuki au hata kiburi kwao. Badala yake tunapaswa kuwaonyesha milango iliyo wazi ya tauba, kuwatia moyo kwa tumaini la rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutofanya wakate tamaa na kujaribu kukuza mema ndani yao. Na mwisho kabisa, dada zangu katika iman, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe utukufu Uislamu na Waislamu. Shukran jazila wa barakallahu fikum.